E bwana, unaambiwa huko 254 kumewaka kinoma noma. Unajua ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea kwa Hamisa Mobetto baada ya kudaiwa kwamba Hamisa Mobetto ana mimba ya mtu mzima Diamond Platnumz. Tanasha kitu gani ambacho anazungumza? Kitu gani ambacho amefikiria kukifanya? Kitu gani ambacho anaona kabisa ni kwa nini kimetokea au kimeenda kuhappen? Basi mtazamaji wangu bana, usisahau kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu bwana. Ikiwa mitandaoni kote kwenye social medias kukiwa kumechafuka kinoma noma baada ya ile mimba kuonekana na kuwa kubwa kabisa ya mwanadada mwanamitindo huyo na Bongo Movie ambaye ni akti kuonekana kuwa na ujauzito, na watu wale wa karibu kabisa ambao wanamjua Hamisa, watu ambao wanamjua Mobetto kusema kwamba mimba ile bana si ya mtu mwingine bali ni ya mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz bwana amekuwa na mambo mengi sana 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 ambayo watu wengi bana wakianza kuyafikiria mambo yale ya mtu mzima Diamond Platnumz, basi watu wote huendelea kuchoka na kuona tu bana wamwachie tu mwenyewe mambo yake, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz bana ni mtu ambaye anachekesha kinoma noma. Anaweza akakwambia kitu hapa na akaongea bila kucheka kabisa, na akaongea kwa kufoka kabisa, kwa kuamini kwamba kitu hicho ni cha kweli, lakini baadaye kinakuja kusukwa na kuamini kama sio kweli, utaweza kuchoka, kwa sababu tuliweza kuchoka wakati ule, kama unakumbuka, wakati Zari the Boss Lady alikuwa akiishi naye pale Madale. Tulikuwa tunaona kabisa vitu vikizungumzwa kama hivi hivi ambavyo watu wanazungumza sasa hivi kwamba Hamisa Mobetto ana ujauzito wa nani, wa Diamond Platnumz. Watu wengi wakiwa wanaongea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini baadaye akaja akakanusha na kusema kwamba ujauzito ule sio wake hivi na hivi. Kwa hiyo yakawa maneno mengi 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 sana, lakini baadaye tulikuja kuona kwamba mimba ile ilikuwa kumbe ni kweli ni ya mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi kwa kweli hawakukiamini kabisa, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akikana afuti mia kabisa kwamba mimba ile ilikuwa sio ya kwake, kwamba mimba ile ilikuwa hivi. Yani ilikuwa ukimuona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz akihojiwa katika social media, akihojiwa katika media, alikuwa akizungumza kabisa yani seriously kabisa kwamba mimba ile ya Hamisa Mobetto haijui na wala hajawahi kudeti naye wala nini. Lakini bana, ya Mungu ni mengi. Diamond Platnumz aliweza kushikwa kabisa na Shilawadu na mimba ile na mtoto yule sasa akaanza kuonekana, na nahisi ndio bifu la mtu mzima Diamond Platnumz na Clouds ndio ipo ambapo lilianzia hapo kutokana na ile Shilawadu, kwa sababu Hamisa kama vile aliongea na Shilawadu ili aweze kumnasa kwamba mtoto yule ni wake, kwa sababu alikuwa anaona kama Diamond Platnumz alikuwa anakwepa kwepa. Na usichokijua ama unachotakiwa kujua ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz bwana naye ana mambo mengi sana kwa sababu lakini akakutana na mtoto kutoka Tabora, Mnyamwezi ule ambaye ni Hamisa ya Mobetto, ambapo akasema huyu ataletea ushamba, huyu nikimchekea huyu anaweza akaleta mambo mengi sana. Basi akaamua ili asiwe mengi sasa, ngoja nimshikishe adabu huyu ili ijulikane kabisa mimba hii ni ya kwake, ili kesho kutwa na kesho tusije tukasalitiana kuhusu matumizi, kuhusu nini. Basi bwana, alichokifanya Hamisa Mobetto ikawa ndio msaada kwake, kwa sababu baadaye tuliona mpaka Hamisa Mobetto aliweza kumfikisha mahakamani Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa hamhudumii mwanae huyo Dylan, kwa sababu alikuwa hamhudumii. Basi Hamisa aliweza kumshtaki mtu mzima Diamond Platnumz na aliweza kwenda mahakamani na wakaweza kusuluhisha kesi ile ya kifamilia na mambo yakaisha. Lakini bila hivyo bana, mambo yangezidi kuwa mengi sana sana sana. Tunajua kabisa Hamisa Mobetto hanaga masiala kabisa katika kumlea mwanae, hivyo hapendagi masiala kabisa. Kwa alivyoona tu mtu mzima Diamond Platnumz anaweza kuchoporokonga au anaweza akafanya vitu ambavyo visiweze kwenda sawa pamoja na ujauzito ule, basi aliamua kumshtaki mtu mzima Diamond Platnumz ili tu apate yale matunzo ambayo yeye alikuwa anahitaji kuyapata kwa sababu ya kumlea mwanae. Basi kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kumsaidia sana Hamisa Mobetto. Lakini sasa ligi hii bwana, ligi hii ni kubwa sana ambayo imekuja katika nyakati hizi hapa. Tumeona mtu mzima Diamond Platnumz akisema yuko single, lakini pia tukiamini kabisa TanashaDonna mpaka sasa hivi hapati lolote, lakini eti huko huko tena mtu mzima Diamond Platnumz unakuja kusikia tena akamgea ujauzito tena Hamisa Mobetto. Hivi huyu mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani? Ikiwa anashindwa kumlea mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye tu ana mtoto mdogo kabisa yule pale, tena mwenye jina la kwake Naseeb Junior, anashindwa kumlea, halafu leo tena anaenda kumbebesha mimba Hamisa Mobetto ambaye mwenyewe alishapelekana mpaka mahakamani kuhusu kumlea mtoto yule. Hivi unahisi yani problem kubwa ya mtu mzima Diamond Platnumz wapi anakwama, wapi anateleza? Watoto waliokuwa nao mpaka sasa hivi mwenyewe inakuwa kwake mzigo kuwahudumia, lakini bado anaenda kuongeza watoto wengine. Yani hapo watu ndio ambapo wanaposhindwa kuelewa, na hapo ndipo timu Hamisa, ndipo timu Tanasha na ndipo timu Zari kuja kumcharukia mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kabisa tabia ya mtu mzima Diamond Platnumz sio mzuri kabisa. Anakuwa anazaa na wanawake alafu anakuwa anatelekeza watoto, na ndio maana Tanasha pia akaona kabisa asikubali, na mwisho wa siku ataweza kumpeleka mahakamani mtu mzima Diamond Platnumz kwa sababu ya kulea ama ya kumlea mtoto wake, kwa sababu tunamuona kabisa TanashaDonna ni mwanamke ambaye yuko smart sana, lakini pia akiwa amekubaliana kabisa kumlea mwanae. Lakini jinsi haya mambo yanavyoendelea, anazidi kumchochea TanashaDonna ili aweze kumshtaki mtu mzima Diamond Platnumz na aweze kumgeia haki ama matunzo yote ambayo alikuwa anayataka TanashaDonna kwa sababu ya kumlea mwanae Naseeb Junior. Ninachoshindwa kuelewa ni kwamba Diamond Platnumz huwa anawazalisha wasichana bila yeye kupanga au vipi? Kwa sababu utamuona mtu mzima Diamond Platnumz anazaa na wasichana, lakini mwisho wa siku haonyeshi yale mahitaji ama hawapi mahitaji yale ya kueleweka ama yale ya kuaminika wasichana ambao wanazaa nao, kitu ambacho ni kibaya kabisa, na watu wengi wakimkosoa mtu mzima Diamond Platnumz na watu wengi wakimsema kinoma noma na kuona kwamba kitu anachokifanya kusema za ukweli ni kitu ambacho hakipo vizuri wala sio kizuri hata kidogo, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana pesa zake, sio kwamba eti ni mtu ambaye unaweza ukasema kwamba hajiwezi hivyo itakuwa ngumu sana kwake kuwahudumia watoto wale. Lakini tunajua kipato cha mtu mzima Diamond Platnumz ni one of the most East Africa artist ambaye anakubalika na ambaye ana pesa nyingi sana, anaweza akawa wa kwanza kabisa East Africa kuwa na mkwanja mrefu. Lakini wapi anakwama mpaka kina TanashaDonna wanataka mpaka kumshtaki kwa sababu ya mambo anayoyafanya. Mtazamaji wangu, unaweza kushusha comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.